Wow. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupa. Kwa majina naitwa Evangelist Stano wa Kigooco na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Najitanga Stano wa Kigooco Original. Siku ya leo ningetaka kuleta neno kwa wakati mdogo sana. Na neno letu la siku ya leo inatoka katika kitabu cha Proverbs chapter 18 verse 21. Ningetaka tu kuongea kwa dakika tu chache, naomba unisikilize tafadhali. Ulimi una nguvu ya kufanya hai, ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Maybe hujai fikiria nguvu ulio nayo katika ulimi wako. Na ulimi wako vyenye Mungu alikuumba ndio una nguvu ya kufanya mambo ambayo ni yako kuwa hai ama kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao unanisikiliza, ningetaka kukuongelesha nikwambie kwamba uwe unatumia ulimi wako kwa kufanya vitu zikuwe hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Mara mingi ni zile tunatumia ulimi wetu kwa mambo ya kuua bila kujua. Especially wakati unaopata kwamba mzazi anaongea mambo mabaya kwa mtoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Utapata mzazi anapotamka maneno kwa mtoto wake, huanga saa zingine hayafikirii mara ya pili. Anasema ile kufikiria kwa mzuri. Huanga hajiongeleshi kujiuliza, na haya maneno nimeongelesha mtoto wangu itakuwa vipi? Unaweza pata kwamba mzazi anaita mtoto mjinga, anaita mtoto umbwa, anamtusi, yaani anamlaani, anamwambia wewe unakaa babako, una ujinga kama ya mamako, una ujinga kama babako. Wewe sijui ulitoka wapi. Anamtusi, hata wengine wanatukana watoto mpaka umbwa. Wacha nikwambie mzazi, unapoongea maneno yale katika maisha ya mtoto wako, unamuita hivyo vitu, gojea kuona kama mlimuita umbwa, gojea mtoto kuona wakati huo akiwa na tabia kama za umbwa. Gojea kumuona kama ulimuita ng'ombe akiwa na tabia kama za ng'ombe. Ulimwambia hafikiriangi. Sasa gojea kuona mtu ambaye hafikirii. Ulimuita mwizi. Wewe unakaa wewe ni mwizi, maybe alichukua shilingi zako 5 ama 10, ukamuita mwizi badala ya kumuongelesha. Sasa gojea kuona mwizi ambaye atakusumbua katika maisha na ambaye atasumbua society. Kwa nini? Ni kwa sababu ulitamka maneno ambayo haikuwa maneno mazuri katika maisha ya yule mtoto. Wakati huu ningetaka kukuongelesha nikwambie kwamba make sure wakati wowote unapoongelesha mtoto wako unaongea uhai. Usiongee mambo mabaya katika maisha ya mtoto wako. Hata usitake kuona mtu ambaye anaongea maneno mabaya katika maisha ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaongea mambo mabaya katika kazi yake. Unasikia mtu akisema na kwamba na venye hii kazi yangu inaenda, mimi naona nikifunga. Sasa goja kuona ukifunga. Kwa kweli utafunga hiyo biashara. Kwa nini? Uliongea mambo ya kuua hiyo biashara. Kuwa unanenea biashara yako mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara dogo umeweka ya duka, nenea hiyo duka yako uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ambia hii duka ni wakati huu nakuuza hii mashukari ya kupima. Unaendea ka kilo moja, ka kilo mbili. Unaambia wewe duka utakuja kuwa supermarket. Bwana Yesu asifiwe. Nenea vitu zako uhai. Mwingine anaongelesha mtoto wake ni msichana na mambo mabaya, anamuita maraya. Sasa gojea kuona ukisumbuliwa na roho ya umaraya ndani yako katika maisha yako, maisha ya huyo mtoto, gojea kuona ikikusumbua. Kwa nini? It's because ulitamka mambo ambayo haifai katika maisha ya mtoto wako. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo wewe kama mzazi, wewe kama mwenyewe, wewe mwenyewe binafsi, hata wewe mwenyewe usiwahi kubali kujiongelesha mambo mabaya katika maisha yako. Nimepatana na wasichana, mtu anasema na venye mimi naona ni kama sitaolewa. Sasa umecreate. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha nikwambie hivi mpendwa, wakati umeongea mambo mabaya, shetani huanga anapata legal ground. Ningetaka ujue kwamba shetani hawezi akakuattack bila legal ground. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi wenyewe ndio huanga tunamkubalisha shetani kuingia katika maisha yetu. Kivipi? Kulingana na vile huanga tunaongea. Wakati wowote utakapoongea kushindwa, gojea kuona ukishindwa. Na wakati wowote ambao utaongea kushinda, gojea kuona ukishinda, kwa sababu ulitamka. Na yale maneno ulipotamka, kama ulitamka kushindwa, shetani alianza kuchukua hiyo legal ground. Bwana Yesu asifiwe.
Unapata mtu anasema kwamba mimi sioni nikikaa. Nimeongea na watu, mtu anasema kwamba my brother aliongea akasema kwamba hataishi miaka zaidi maybe ya 40, ya 30, ya 20. Na unapata kwamba huyo mtu atakufa. Jina Bwana ipewe sifa. Unapata kwamba yale maneno ambayo unaongea ndio yatakayotokea katika maisha yako. Ukiongea uhai, Mungu huanga ana command malaika wake kuja kutimiza yale. Ukikatana na umaskini unasema kwamba mimi ndiye tu napitia hii shida, watoto wangu, familia yangu, hakuna mtu atapitia shida kama hii. Umepatia malaika wa Mungu kazi ku make sure kwamba katika maisha yako hakuna mtoto ambaye atapitia shida ambayo ulipitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa kutojua kwa watu wengi wanaongeanga mambo ya kuua bila kujua, unapata kwamba mtu anajiua. Mtu hata hatakaa dunia hii. Katika kitabu cha Genesis, Mungu alipoumba dunia, wakati wanadamu walianza kuazi, alipunguza miaka ya binadamu. Walikuwa wanakaa miaka 700, miaka 800, lakini Mungu akapunguza miaka tu 120. Hakuna mtu dunia hii anafaa, kila mtu ako authorized kukaa miaka 120. Lakini juu ya kuongea kwetu unapata kwa watu wanakufa mapema sana. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu akiongea mambo ya kufa mapema. Napata kwamba hata kufikisha mtu anasimama tu anaongea kwa anasema kwamba hata kufikisha miaka 70 siku hizi ni bahati. Sio bahati. Mungu ameauthorize na hakuna pahali pengine Mungu aliongea mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye alipunguza miaka kutoka 100, 100, 900 na huko 800 akaileta 120. Kwa hivyo inawezekana, it's possible wewe kukaa miaka 110, miaka 115 ukiwa na nguvu na ukifanya kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuongea kwetu tunajipata kwamba tunajilaani, tuna kazi maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwingine anasema mimi sioni nikioa. Wacha nikwambie, kama hutaenda ubadilishe hiyo lugha ambayo uliongea ukasema kwamba hutaoa, useme kwamba mimi nitaoa, you change, ubadilishe kwa sababu uko uhai. Uko uhai. Unaweza enda useme kwamba nilikuwa Mungu nilikuwa nimesema kwamba sitaishi, lakini sasa useme kwamba nitaishi. Daudi anasema mahali pengine, mimi sitakufa, nitaishi, nitangazia watu habari za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata wewe hutakufa. Anza kudeclare kwamba mimi sitakufa Mungu, mimi nitaishi, nitakuwa uhai. Anza kuongea uhai katika maisha yako. Ulimi wako una nguvu ya kuua na kuweka hai. Ulikuwa umeongea kufa, sasa anza kusema hapana, nimejua siku ya leo kwamba siku nafaa kuongea hivyo. Sasa anza kuongea uhai. Unapatanga mpaka mtu mwingine anasema kwamba anaenda anafanya mtihani, anasema kwamba mimi sioni nikipita. Wacha nikwambie, gojea kuona ukianguka katika ile mtihani. Kwa sababu gani? Uliongea mambo ya kushindwa. Ulimi wako una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumia ulimi wako vizuri na ukule matunda yake. Jina Bwana ipewe sifa. Example, kama uko na kitu kama nilikuwa nimesema example ya duka, unaweza nenea uhai duka hiyo, ukulie hapo, utakula matunda ya ulimi wako. Jina Bwana ipewe sifa. Wewe ni muibaji wa nyimbo za Injili, unasema kwamba mimi nitakulia katika uibaji. Unaweza iba na nyimbo zako zijulikane na Mungu akupee favor, uwe unaitwa pahali pingi na ukule hayo matunda. Jina Bwana ipewe sifa. Ukiongea mambo mazuri kuhusu watoto wako, utakuja kukula hayo matunda wakati utakuwa mzee. Useme kwamba mimi watoto wangu wote watakuwa wanafikisha miaka 100 na kwenda juu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa sababu umenena uhai katika maisha yako. Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hivyo kwa masaa haya nitakuachia hapo, nikwambie tumia ulimi wako vizuri, kwa sababu ulimi wako una nguvu ya kujitakia hai, ya kuweka hai na kuua. Kwa hivyo anza kuongea uhai katika biashara yako, ongea uhai katika maisha yako, ongea uhai katika maisha ya watoto wako, ongea uhai katika biashara yako. Pahali popote unapoenda, ongea uhai, na hayo ndio itafanyika katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ongea uhai, na hivyo ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ulimi wako una nguvu ya kujitakia hai, ya kufanya hai. Biblia imesema kwamba ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Wanaopenda kutumia watakula matunda yake. Kwa hivyo tumia wako ulimi wako vizuri, utakula matunda yake. Nena uhai. Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hivyo Mungu Baba, bariki msikilizaji huyu ambaye ananitazama na ambaye ananisikiliza Bwana.
Msaidie kutumia ulimi wake vizuri, kwa sababu ulimi wake umebeba uhai na pia umebeba kifo. Msaidie kuongea uhai. Inawezekana alikuwa ameongea kushindwa. Mungu wa rehema, msaidie sasa kunena kushinda. Alikuwa Mungu wa rehema ameongea mambo ya kufa, sasa ananena uhai katika maisha yake, na hata yeye atakapokuomba Mungu, msaidie kunena uhai katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Naitwa Evangelist Stano wa Kigooco. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Barikiweni sana na Mungu.